Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji unayenitazama kwenye mitandao, mimi ninaongea kwa majina yangu naitwa Francis, nimeokoka na mpenda Yesu, na siku ya leo ninaenda kuwafundisha kuhusu kwa nini Mungu hapendi tuwe na roho ya uoga. Narudia tena somo letu la leo, ninaenda kuwafundisha kuhusu kwa nini Mungu hapendi tuwe na roho ya uoga. Na mpenzi unayenisikiliza, ninapoongea kuhusu uoga, uoga uko aina nyingi. Kuna ule uoga wa kuogopa dhambi. Huo uoga unaogopa dhambi nitawafundisha siku nyingine. Sasa leo ninaenda kuongea kuhusu kwa nini Mungu hapendi tuwe na uoga. Maana kuna kuogopa dhambi na kuna uoga ambao haufai, ni uoga wa kipuzi. Sasa leo ninaenda kuongea kuhusu uoga, ule uoga wa kipuzi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mpenzi mnanitizama, unajua kuwa Mungu alipomuumba Adam hakuwahi muumba na roho ya uoga. Uoga mbele za Mungu anahesabu kama dhambi. Mwanadamu unapokuwa mwoga, Mungu anakuhesabu ya kwamba umevunja sheria yake, umeenda kinyume na mafunzo yake, kwa sababu Bwana hakutuita sisi walokole tuwe na roho ya uoga. Mungu alituita tuwe mashujaa, tuwe wajasiri, tuwe watu ambao hawaogopi chochote. Ni mtu ambaye huogopi majaribu, ni mtu ambaye huwezi ogopa hata unapoona wachawi wanakaa vikao wakikudiscuss wewe, hauwezi ogopa. Hata unapotamkiwa maneno kinyume, huwezi ogopa. Huyo ndiyo Mkristo ambaye maandiko inamwita jasiri. Mungu alituita tuwe hivyo, lakini wewe unapokuwa mwoga umefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ufahamu huo nimeutoa wapi? Twende katika Yoshua 1:9. Tufungue katika Yoshua 1:9. Bwana Yesu asifiwe. Kifungu hichi ni Mungu alikuwa ananena na mtumishi wake Joshua baada ya kufa kwake Musa. Nitasoma kwa uongozo wa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza kifungu hicho kwa makini. Ninajua hapa ninaongea na Wakristo, siongei na wale watu ambao wanasindikiza wenzao kwenda mbinguni. Ninaongea na wale watu ambao ni wateule, waliteuliwa na Bwana. Sikia Biblia inakuambiaje? Biblia inauliza swali, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari? Ninaomba uunderline neno niliyekuamuru uwe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Acha sasa niwafunulie kifungu hichi. Wanaojua Kiswahili ama waliosomea Kiswahili wanajua hili ni swali, ni mtu anauliza swali. Sasa hapa anayeuliza swali si mwanadamu, ni Mungu. Swali lake ni gani? Swali lake anauliza Yoshua, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari? Ina maana kumbe sisi kuwa hodari ni amri iliyotolewa na Mungu. Ina maana mtu asipokuwa hodari, unapokuwa mwoga, kumbe umevunja ile amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapotoa amri, amri ni kitu, kwa kizungu anasema it is a command. He told us that we should not have fear. Praise the name of the living God. Mungu alitoa amri yake kwamba tusiwe waoga. Ndio maana hapa anamkumbusha Yoshua na kumwambia, je, si mimi niliyewaamuru? Ina maana aliwahi waamuru hapo nyuma. Haleluya. Aliwahi waambia wanangu msiwe waoga, lakini sai anakuja kwenye Yoshua anamkumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Je, kwa nini Mungu hapendi tuwe na roho ya uoga? Jibu lako la kwanza katika kifungu, kwa sababu kuwa na uoga unavunja amri ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiwa umevunja amri ya Mungu, kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unaviomba siku nyingi hupokei. Usiulize kwa nini, toa uoga, kwa sababu kwa kukua uoga, uoga unazuia baraka zako.
Uoga unaweza zuia wewe usifanikiwe. Umeomba siku nyingi, lakini kama una uoga, uoga unakuzuia kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji, ninataka uende na mimi mpaka kwenye Luka mlango wa kwanza mstari ule wa 30. Biblia inasema, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Kwa hiyo kifungu hichi kimenenwa kwa fumbo kubwa, ambalo fumbo hili ninaenda kulifumbua siku ya leo. Kwa hiyo nitasoma. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Situmpigie Bwana makofi. Tayari mtu mwenye ufahamu atafahamu hapa malaika anamwambia nini. Kifungu hiki kinalingana na kile kifungu cha Yoshua. Tizama, hapa ni mjumbe wa Mungu ametumwa hapa duniani kwenye nchi ya Israeli kwa kijiji kidogo ambacho ni Bethlehemu. Mjumbe yule akamwona bikira moja kwa jina Mariamu. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu. Tusimame hapo, eka piga mstari, usiogope Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Highlight hilo neno, alafu turudi katika kile kitabu cha Yoshua 1:9. Biblia inasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari? Simama hapo. Tumeona hapo mwanzo, Mungu anapokuja kwa watu wake, kitu cha kwanza Mungu anacho notice ama Mungu anachokiona mwanzo, anapotaka kuongea na wewe, anataka mwanzo uondoe kitu kinachoitwa uoga, kwa sababu kwa kuweka uoga, uoga unakuzuia wewe kufikia baraka yako. Uoga unakuzuia wewe kuendelea. Ndiposa hapa Mariamu alipotokewa na malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa sababu umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume. Hapa acha sasa ni tafsiri kifungu hichi, ni utafsiri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inapoongelea kuhusu mwanamke, kama mnajua, mwanamke inamaanisha kanisa. Sasa malaika hapa alikuwa haongei na Mariamu peke yake. Malaika hapa alikuwa anaongea na kila kanisa na kila mlokole wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha tuitafsiri kifungu hiki. Sikiliza nikwambie kwa nini Mungu hapendi tuwe na uoga. Ninapomaliza kuwaelezea kifungu hichi, ni kifungu kidogo lakini kina upana zaidi, kina maana nyingi. Haleluya. Biblia inasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu. Sikiliza, malaika akamwambia usiogope Mariamu. Sasa hapa kama nilivyosema, malaika anaongea na watu wa leo. Malaika anakuambia ya kwamba usiogope. Haleluya. Usiogope, kwa maana kwa kutokuwa mwoga umepata neema. Haleluya. Kwa kutokuwa na hofu umepata neema. Tazama, ninarudia, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Pigia Yesu makofi. Na itafsiri polepole ili uweze kuelewa. Hapa malaika anasema nini? Anasema, anakuambia wewe usiogope. Tazama, umepata neema na utachukua mimba. To underline the word, utachukua mimba na kuzaa mtoto. Maana hii mtoto ama mimba ni baraka. Haleluya. Sijui kama ninaongea na nafsi ya mtu, lakini malaika anakuambia usiwe mwoga, na kwa kutokuwa mwoga umepata neema. Na unapopata hiyo neema, kwa sababu haujaeka uoga, utapata baraka. Haleluya, ambayo utachukua mimba. Haleluya, twende polepole. Na utazaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Niulize wale wa Kristo, maana ya Yesu ni nini? Yesu inamaanisha Mwokozi wa ulimwengu. Kifungu hichi ninapokisoma kinanifariji sana, kinanitia moyo kwa safari hii ya Kristo. Ninajua kwamba kuna mahali tunaelekea kwenye barabara ya dhahabu, mahali ambapo walokole tunaenda kukusanyika, tunayoenda Kutana na furaha ya milele, furaha ya ajabu tukifurahia pale mawinguni na Mwokozi wetu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, haleluya, na jina lake utamwita Yesu, maana Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Sasa acha sasa niache kutafsiri kidogo kidogo, niwapatie tafsiri kubwa, tafsiri kamili ambayo malaika alimaanisha. Maana kifungu hichi malaika hakuwa anaongea na Mariamu peke yake. Angelikuwa Mariamu anaongeleshwa na malaika peke yake, kifungu hiki hakingeandikwa. Kiliandikwa ili wewe unayenisikiliza siku ya leo uweze kukiona, kwa sababu ilikuwa ujumbe huu ni wako. Malaika anakuambia usiogope, kwa maana umepata neema. Tazama utachukua. Tazama, sikiliza sasa, sema tazama, nitapata baraka ambayo baraka hiyo itaniokoa na ulimwengu, ambayo ndio maana yake Yesu. Itakuokoa na ulimwengu. Utapata baraka ambayo itakuokoa na ulimwengu. Ina maana unapokuwa uoga hautapata hiyo baraka ambayo itakuokoa. Ina maana unapoeka roho ya uoga hautopata baraka ambayo itakuokoa na hayo mateso. Hautapata baraka ambayo itakuokoa. Maana unapotoa hofu ya shida, unapotoa hofu ya kulala njaa, unapotoa hofu ya kukataliwa, maandiko yanasema ya kwamba utaokolewa na huo ulimwengu. Unapotoa hiyo hofu, mpendwa unanisikiliza, ninanena kwa neno ambalo Bwana amelitia kinywani mwangu ninene siku ya leo, ya kwamba unapotoa uoga ni kitu kidogo, lakini kitu hicho ni kufuli kubwa ambayo imezuia baraka zako. Usiende kutafuta mafuta, usiende kutafuta maji, usiende kutafuta vitambaa, usiende kutafuta funguo, usiende ibada ya maombezi ukitaka baraka. Lakini kitu ninachokuambia, toa uoga, utapata baraka ambayo itakuokoa na huu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko kama nilivyosema, toa uoga. Topic yangu ya leo ni kuhusu kwa nini Mungu hapendi tuwe na uoga. Ya kwanza, tumepata ya kwamba uoga ni dhambi. Unapokuwa mwoga umevunja amri ya Mungu. Ya pili, kwa nini Mungu hapendi tuwe na uoga? Kwa sababu unapokuwa na uoga, uoga hukuzuia mafanikio yako. Uoga huzuia wewe kuendelea. Uoga unacholeta kwako ni majuto, ni majuto na kusikitika. Inaweza kuwa umekaa mahali hapo unasikia sauti hii, inaweza kuwa unanisikiliza kwenye redio, inaweza kuwa unaniangalia kwenye mitandao. Ninakwambia inaweza kuwa uko hapo sasa unajutia kitu kwa sababu uliweka uoga, uliweka uoga. Ulisema ninapofanya jambo hili sije mwishoni ikafanyika hivi, lakini kumbe lile jambo ndio lilikuwa baraka yako, ukaiwekea uoga. Sasa umebaki na majuto. Toa uoga, toa uoga. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa kwa nini Mungu hapendi tuwe na roho ya uoga? Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu hakuwahi muumba mwanadamu na roho inayoitwa uoga. Nitawaelezea hapo mbele uoga unatoka wapi. Haleluya. Kwa sababu gani ninaongea maneno haya? Mimi ninayeongea, Mungu amenifundisha hii chapter kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa ninaogopa mambo kadha wa kadha, lakini kwa kuogopa mambo hayo Mungu akanifundisha. Nitaongea mbele, bado sijafikia hapo. Hacha twende kwenye maandiko. Fungua nami Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari ni ule wa 7. Biblia inasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Kama Mungu katika kifungu hichi Anasema ya kwamba hakutupa roho ya uoga. Je, roho ya uoga inatokea wapi? Ama roho ya uoga ni nini? Haleluya! Uoga ni roho inayotoka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika ufalme wa Mungu hakuna roho inayoitwa uoga. Jina la Mungu lipewe sifa. Sasa kwa nini Mungu hapendi tuwe na uoga? Pointi nyingine, kwa sababu unachokiogopa ndicho kinachokuja kwako. Kile kitu unachokitia hofu ndicho kinachokuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa acha nielezee kwa nini nimeongelea kuhusu uoga. Kwa sababu Bwana amenifundisha mimi mwenyewe ya kwamba niache uoga. Haleluya. Mimi kile nilichokuwa ninakiogopa kilinijia, kilinipata, kikanifundisha niache uoga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mpenzi unanisikiliza, nilikuwa ninaogopa wakora sana. Nilikuwa simana, mimi naishi Mombasa, tunajua mitaa ya Mombasa venye iko. Nilikuwa nikiwaona ninaweza kimbia, lakini kuweka ule uoga nilikuwa ninaweka sije nikazamwa, sije nikazamwa, sije nikaibiwa. Lakini kuna siku neno hili ambalo naenda kuwasomea Ayubu 3:25, hebu fungua kabla niongee hiyo siku kilichofanyika. Biblia inasema, na jambo hilo nichalo hunipata, nalo nilitialo hofu hunijilia. Bwana Yesu asifiwe. Kile nilichokuwa ninakitia hofu, kuogopa wakora, ndicho kilichonijia. Jina la Bwana liabudiwe. Hiyo siku ninakumbuka siku kama jana. Ninaikumbuka hiyo siku vizuri kwa sababu ilikuwa tumeenda mazoezi baharini. Sasa Bwana alikuwa anataka kunifundisha nitoe woga, kwa sababu napotia woga nina attract kwenye ulimwengu wa roho, nina attract kile kitu ninachokiogopa, ninavutia kile kitu ambacho ninachokiogopa, ninaivutia ile roho ya woga kwa maisha yangu. Na Mungu alikuwa anataka aiondoe ndani yangu, kwa sababu alikuwa na kusudi na mimi, kwa sababu alikuwa na mpango kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo siku tumeenda mazoezi, tukawa tunapiga zoezi. Ghafla bimvu tukakutana na wale watu ambao mimi ninaogopa, ambao ni wakora. Nilikuwa na kaka yangu, Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa pale baharini tunapiga zoezi. Wakaja ghafla bimvu, walivyotuzunguka miguu yangu ilitetemeka. Nilitetemeka kama kuku aliyenyeshewa na mvua. Nikiwa moyo unadunda dunda, nikiangalia, nikiwaza, Bwana niokoe, nikiwa ninaogopa. Wale vijana wakatuweka kwa lugha ya Mombasa, haleluya, wakatuibia vitu tulivyokuwa navyo, wakatuibia simu. Nilikuwa ninatetemeka sana. Sasa kwa nini nimeeleza story hiyo? Kwa sababu lile jambo lililokuwa unaliogopa, acha uoga sije likakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile unachokiogopa kulingana na Ayubu 3:25 ndicho kinachokujia. Na Mungu alituambia ya kwamba ondoeni uoga, kwa sababu Mungu aliweka amri sisi wanadamu tusiwe waoga. Na unapofanya dhambi, sikiliza wale ambao wanajua maandiko, Biblia inasema unapovunja sheria moja ya Mungu umefanya nini? Umevunja zote. Na unapovunja zote, Biblia unaposoma inasema dhambi ndiyo inayotuweka mbali na uso wa nani? Wa Mungu. Na unapofanya dhambi ya uoga, wewe na Mungu mumejiweka mbali na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapojiweka mbali na Mungu, unakuwa wazi kwenye ulimwengu wa roho wa mapepo. Wanaanza kukushambulia, wanaanza kutupa mishale, kwa sababu wanapokuangalia hawaoni mtu shujaa, wanaona mtu wa kutetemeka. Wanapokupatia mafua, unaanza kukimbia hospitali. Wewe ni jasiri wa Kristo, unapoletewa jaribu unaanza kutetemeka na kubabaika. Sasa ulimwengu wa roho kuna vibration, huwa kuna kitu inaitwa, kila neno unalolinena kwa ulimwengu wa roho inaenda kama vibration, inaenda kwa ulimwengu huo na inakuletea matunda. Biblia inasema mauti na uzima uko kwenye uwezo wa ulimi, na wale wote upendao watakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaponena jambo la uoga, matunda ya uoga utayakula.
Na matunda ya uoga ni gani? Kile unachokiogopa ndicho utakachokiishi. Wewe inaweza kuwa labda kwenu kuna mtu wako alikufa ama aliaga na kansa, na wewe unaona ni kama imekushika. Toa uoga mpendwa, hiyo kansa itapona. Hiyo yako umeshikilia ripoti ambayo sio, umeshikilia ripoti ambayo sio. Ripoti yako ya kweli ni ripoti ya kwamba wewe ni mzima. Ninakutangazia uzima siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea afya, pokea kile ambacho kimeshikiliwa na uoga. Na ninakataa roho ya uoga ndani yako, ninaiweka chini ya nyayo zangu, ninaziamuru katika jina la Yesu ya kwamba wewe uko huru siku ya leo, ya kwamba wewe uko huru. Na Bwana anasema hata misingi ya ulimwengu haijawekwa, nikawakomboa, nikawaita kuwa watu wangu. Rikakarabosontarabakande zeriapakarobozenerabakantarabos riskamparabozenteriabozankorabozande reskapakasontorikarabozontaraba rabakayarabozonda yerebogonta reskaporokozayatarabogandi laiyakarabazantorabozokoria ziskakaboseneteriaboganda rabozekoria labasanto karabagonda. In the name of Jesus Christ. Kile jambo ambalo unapitia mpendo sai, yani hakuna kitu kipya ambacho kinakuja ulimwenguni huu kitakachomshtua Mungu. Usishangae unateseka, usione unahangaika, maana Biblia inasema utavuna ulichokipanda. Labda ulipanda jambo, ndio maana sai unakivuna. Ninaomba kuanzia leo ya kwamba Mungu akurehemu, ya kwamba Mungu akuokoe. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tizama, ninamkabidhi mpenzi mtazamaji, haijalishi ananitizama kutokea nchi gani, haijalishi ananisikiliza akiwa wapi, haijalishi ni mgonjwa amekaa hospitali, haijalishi ni mtu yuko hali mahututi. Bwana, ninatuma roho kwa uponyaji mahali kule, ninaachilia roho kwa uponyaji mahali kule, ninatangaza afya kwenye mama yule, ninatangaza afya kwenye mtoto yule, ninatangaza afya kwenye mzee yule, katika jina la Yesu Kristo. Bwana warehemu, waondolee kila kikombe ambacho Bwana walijiekea wenyewe. Walieka roho ya uoga mwanzo, ni maana wanapitia. Walieka uoga sije wakawa wagonjwa na wamekuwa. Walieka uoga mwanzo. Bwana warehemu, warehemu Jehova, maana kwako hakuna lisilowezekana. Jehova Nisi, jina lako ni jina lenye nguvu. Linapotajwa jina hilo, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba wewe ni Kristo. Rakakarabozontarabogozа zenakarabozantoria baganda riskompakarabozantokeria bazandoraba abaya karabozontaraba zeskopolobozantaraba. Ninamwombea amani, ninamwombea furaha, ninamwombea Bwana ukamrehemu. Asante Yesu, asante Jehova Nisi, kwa sababu Bwana umemrehemu, kwa sababu Bwana umemuondolea kila jaribu, kila mateso umemuondolea Bwana. Jina lako liabudiwe, jina lako lipewe sifa. Asante mwana wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote aliyoshiriki na mimi hayo maombi, iko na impact fulani ambayo imefanya. Ninaona mtu Bwana ameenda kumwokoa, Bwana ameenda kuponya mtu siku ya leo, Bwana ameenda Kuinua mtu. Umechekelewa, umesemwa siku nyingi. Ninakuhakikishia ya kwamba Bwana anaenda kufanya urejesho ndani yako. Bwana anaenda kufanya urejesho ndani yako. Na yeyote yule aliyeshiriki na mimi maombi haya, ujisomee mwenyewe maandiko, jifunze. Usiende kutafuta wachungaji wakufundishe, usiende kutafuta maji ya ukombozi. Wewe mwenyewe uko na uwezo wa kuambia chochote na kikakusikia. Umepewa uwezo wa kutiisha vitu vyote viwe chini. Sitasoma hicho kitabu, lakini ninaambia ukiwa na nafasi, fungua Wafilipi 3:21. Angalia kwenye skrini yako, nimeandika Wafilipi 3:21. Kasome kifungu hicho. Wewe mwenyewe usisubirie kuwekelewa mikono. Kupata ukombozi hakukuji kwa kuwekelewa mikono. Kupata ukombozi haikuji kwa wewe kutoa sadaka. Kukombolewa si kwa sadaka yako. Kukombolewa wewe si kwa kutoa sadaka wala kupanda mbegu. Haukombolewi kwa matoleo, bali unakombolewa kwa kulijua neno, na neno pekee ni Kristo. Kwa kumjua na kwa kumfahamu yeye peke yake ndiyo utakapokombolewa. Nina furaha sana kwa yule ambaye ameshiriki nami, amenisikiliza mpaka nimefikia tamati. Uende na amani ya Bwana. Amani ya Bwana iwe nanyi nyote. Shalom, shalom.